Mwanamume yoyote akiruka mipaka akamuingilia mwanamke si halali yake, yule mwanamke akapata mimba akamzalia huyu mwanamume mtoto, Mtume anasema hivi, falwaladu waladu zina, huyu mtoto ni mtoto wa zina, la yarithu wala yurathu, huyu mtoto harithi wala harithiwi. Huyo mtoto na huyu baba yake hawarithiani. Nanielewa hivyo? Sasa kwani huyu mtoto harithi kabisa kabisa? La, mtoto wa zina harithi na anarithi. Tuelewana vizuri hapo? Mtoto wa zina harithi kisha anarithi. Mtoto wa zinaa harithi kumrithi huyu babake. Huyu baba alomzaa kwa zinaa, yeye na mwanawe hawarithiani kabisa, lakini mtoto huyu anaweza kumrithi mama yake. Upande wa mama yake anaweza kufanyaje? Akarithi. Kwa baba hakuna kurithiana. Tunaelewana anavyosema hivyo? Sababu nyingine ya kuzuia mirathi ni uzinifu. Mwanamke aloishi na mwanamume kwa uzinifu akafa mmoja wao, hawarithiani watu hawa, sio? Hawarithiani. Mwingine anasema bwana, mimi lakini nimeishi na huyu bwana toka tuko vijana mpaka leo kafa. Mlioana? Nimeishi naye kwa wema, kwa hisani kweli, msinione hivi, nimekaa naye kwa hisani, ndio maana hakuniacha. Sawa, mmekaa kwa hisani, lakini hisani yenu ya uhuni. We mama, ulikaa na huyu bwana kwa hisani, hisani yake msingi wake ni uhuni. Kwa hiyo, kwa sababu mlikaa kwa uhuni, hamtorithiana. Mwanamke hamrithi mwanamume walioishi kwa uzinifu, na mwanamke hamrithi mwanamke waliokaa kwa uzinifu. Wabitali, na watoto watakaozaliwa kwenye huu uzinifu hawarithiani na baba yao. Hii ni sababu ya pili katika vizuizi vya kurithi. Mnanielewa? Kizuizi cha tatu.